Mwanzo kabisa, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwanzo kabisa, jazallahu khairan al-akha Aba Hudhaifa kwa muhadhara huu qayima ambao umelengwa zaidi katika kuwakumbusha vijana na kuamsha hisia zao katika jambo zima na muhimu sana la kutafuta ilmu na kuutumia ule wakati walionao na nguvu za ujana walizonazo katika kuzielekeza kwenye kheri. Kuna jambo nataka nigusie kidogo kwa vijana ambalo mmeliona, si kwa wote alhamdulillah, na ili nakusudia wanafunzi. Mkija katika vikao vya ilmu, mara nyingi Sheikhuna Ahmad hafidhahullah Aljazairi hili jambo ahimiza, beba daftari na kalamu, ukipata faida andika, ukikumbuka jambo andika, na iwe ni mtindo wako kutembea na kitabu kidogo mfukoni na kalamu. Nataka niwasomee maneno mazuri ya Imam Yahya Ibn Ma'in rahimahullah ta'ala المحدث, asema: idha ra'aita ar-rajula yakhruju min manzilihi, ukimwona mwanamume, ukimwona mtu yutoka nyumbani kwake, bila mihbaratin wala qalamin, akiwa hakubeba kile chombo cha wino na kalamu, kwa sababu wakati ule alikuwa akitumia chombo cha wino na kalamu. Atoka hana chombo cha wino wala kalamu, aenda kufanya nini? Yatlubu alhadith, aenda kutafuta ilmu, aenda kutafuta hadithi. Faqad azama ala alkidhbati, ujue huyo ameazimia kutoka atokako, ameazimia uongo, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu adhimu, kwa hawezi kwenda pale akasema tu mmesikiza, mmeelewa, mmehifadhi naondoka. Atakwenda kudanganya watu kwa namna walivyokuwa wakihimiza jambo la kubeba kalamu na karatasi. Huwe utaqayid zile fawaid ambazo wazisikia. Inshallah pale uliposikia labda hukusikia faida wewe kwako, yani bimaana wewe ushazipitia faida zile, pengine katika hali ya kuzungumza ule mzungumzaji ukakumbuka wewe faida ukaiandika. Yani kila wakati wahitajia katika majalisi ya ilmu kubeba kalamu na karatasi. Baada ya hilo, mimi nataka kuwaliwaza wazee, maana naona kama sije wakaona wanishambuliwa kuwa vijana watafute ilmu, vijana watafute ilmu. Sasa mkaona wazee kama wamewekwa kando kidogo. Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah ta'ala katika Tadrib ar-Rawi ana maneno mazuri yasema, qala jama'atun min al-ulama, kuna kundi la wanaovyuoni wasema, yustahabbu an yabtadi'a bisama'i al-hadithi ba'da 30 sana, yapendekezwa kwa mtu kutafuta ilmu ya hadithi, kutafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 30. Wa alayhi ahlu Sham, na wakati ule watu wa Sham huu ndio ulikuwa mwenendo wao, kuanzia mtu akifikia miaka 30 ndio yuanza kutafuta ilmu, akifika miaka 30 atafuta ilmu. Yataka tufahamu kuwa Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao zaidi walisilimu katika umri mkubwa, pamoja na kuwa leo hatuwezi kuifahamu dini sisi isipokuwa kwa ufahamu wao. Lazima turudi katika fahamu ya salaf. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliipata neema ya Uislamu akiwa na takriban miaka 40, ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo yeye ndiye atambulika kuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu umma. Yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, na ameitafuta ilmu akiwa yukaribia miaka 40. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alitafuta ilmu akiwa na takriban miaka 30, na leo akumbukwa kwa ilmu kubwa aliyokuwa nao na mchango mkubwa aliyochangia katika Uislamu. Lakini pia nsimsahau bwana mmoja aitwa Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Huyu mtu sijui kwa nini akitajwa kwa wanaomjua katika wanafunzi hucheka, sababu ana maneno huyu, Allahu akbar, ana maneno makali sana. Huyu Ibn Hazm ajieleza mwenyewe na nukuu katika Siyar A'lam an-Nubala ya Imam al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Qala Abu Bakr Muhammad ibn Tarkhan al-Turki rahimahullah, قال لي الإمام أبو محمد عبد الله بن محمد قال أخبرني أبو محمد ابن حزم. Ibn Hazm mwenyewe eleza sema anna sababa taallumihi alfiqh annahu shahida janaza. Siku moja Ibn Hazm asema sababu yeye kutafuta ilmu, siku moja alikwenda kwenye jeneza kuhudhuria kuzika, akaingia msikitini. Qala fadakhala almasjida fajalasa walam yarka', akaingia msikitini akakaa bila ya kuswali rakaa mbili, akaingia akakaa. Ibn Hazm mwenyewe asema mimi nikaingia nikakaa, akiwa mtu mkubwa. Faqala lahu rajulun qum fasalli tahiyat almasjid. Bwana mmoja pale karibu alipomuona amekaa bila ya kuswali akamwambia, baba simama, kabla hujakaa swali tahiyat almasjid rakaa mbili kisha ndio ukae. Wakana qad balagha 26 sana. Na hapa Ibn Hazm, huyo al-Imam Ibn Hazm alikuwa na miaka 26, hajui ahkam zinazofungamana nini na kuswali tahiyat almasjid msikitini, akiwa na umri wa miaka 26, mtu mkubwa. Qala faqumtu faraka'tu, mimi nikamsikiliza yule bwana, nikasimama nikaswali rakaa mbili nikakaa. Falamma raja'na min as-salati ala al-janazati dakhaltu al-masjida, tutoka kuswalia jeneza, tushaswalia jeneza, tushazika, nikarudi tena wapi? Msikitini. Fabadartu birruku', nikakimbilia kuswali rakaa. Nimeambiwa kule hakuna kukaa bila rakaa mbili, kwa nikakimbilia katika kuswali rakaa mbili. Faqila li ijlis ijlis, mara namsikia mtu ananiambia wewe kaa, laysa dha waqt sala, huu si wakati wa kuswali, ilikuwa jua limekaribia kushuka au ni baada al-asr. Wakana baada al-asr, sema na huo wakati ulikuwa ni wakati wa baada al-asr. Pamoja na kuwa huyo alikuwa amekosea, lakini ni kauli katika kauli za wanaovyuoni wanasema kwa sababu ni wakati wa nahi wa makatazo. Qala fansaraftu wa qad hazintu, siku hiyo nikarudi nyumbani na huzuni sana. Jamaa amenifanya mjinga, swali usiswali, swali usiswali. Yani jamani, si ndio sasa hivi jamaa wengi zungumza, sasa tumsikize nani sisi? Huyu asema hivi, huyu asema vile, si ubunga wako unkubali mwenyewe wewe, wapelekwa hivi, ukipelekwa hivi. Hakuna kuchelewa katika kutafuta ilmu. Usikubali kuyumbishwa, wapelekwa kulia, wapelekwa. Sikiliza mtu aliye na himma ya kisawa. Sasa narudi nyumbani nina huzuni sana, Yani huyu ananiambia swali na swali, yani mimi mjinga sio? Huyu ananiambia usiswali, mimi si swali. Mbona hawa jamaa wanifanya hivi? Ili jambo likamtia dhiki katika moyo wake na huzuni. Wa qultu lilustadh alladhi rabbani, kisha nikaenda kwa yule bwana aliyenilea mimi, akamwambia dullani ala dari alfaqih Abi Abdullah ibn Dahun, nionyeshe nyumba ya huyo faqih, nataka kwenda kusoma. Qala faqasadtuhu wa a'lamtuhu bima jara, kaenda kwa yule mwana wa chuoni nikamwambia, bwana, mimi nimepatwa na kisa jana, nimekwenda kuzika, mara naambiwa swali, ikirudi naambiwa usiswali. Mimi hili jambo limenitia huzuni sana, nataka kusoma, nataka kutafuta ilmu, tosha. Faqala fadallani ala almuwatta au ala Muwatta Malik, akanielekeza kusoma Muwatta ya Imam Malik. Fabadatu bihi alayhi, nikaanza kusoma kwake Muwatta ya Imam Malik. Watatabatu qiraati alayhi, kaendelea, hakuacha, consistency anavyosema Uingereza, hakosi, yuendelea kusoma kwake. Wa ala ghairihi, na kwa wengine katika wanaovyuoni nasoma, nahwan min thalathati a'wamin, kama miaka mitatu hivi nasoma tu kwa huyu kwa huyu kwa huyu. Sasa kuna baadhi ya watu sema miaka mitatu tu, hii miaka mitatu tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Na ilmu ni riziki. Kama vile katika biashara wewe za kuwa umetangulia, akaja kijana Allah akamfungulia kwa mwaka mmoja, miaka miwili akamfungulia, hivyo hivyo unavyoona katika riziki ndio ilmu inavyokuwa. Allah akamfungulia ilmu rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala wa bada'tu bil munadhara, nikaanza kufanya minadhara katika mambo ya, ulikuwa na minadhara ya kifiqhi, masaili ya fiqh, kisha anza kufanya munadhara, na ilikuwa si kwa sababu ya kuchukiana, la la la, katika kuelimishana, wajadiliana katika mambo ya kielimu. Sasa huu ni mfano mzuri wal Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi alayhi, ameitafuta ilmu akiwa mtu mzima. Kwa hivyo msihuzunike watu wazima mkafikiria kuwa hapa basi wanalengwa vijana. Ilikuwa ni katika kuwahimiza vijana na kuwahimiza wazazi wa vijana wafanye bidii katika vijana kutafuta ilmu. Lakini pia watu wazima tuwaambia kuwa hamjachelewa, ni wakati tu. Mimi sasa hivi wanzuia, lakini ningewasomea majina ya wengi katika wanaovyuoni wakubwa. Wengine wameanza kutafuta ilmu wakiwa na miaka 90 na wakawa aima katika huu umma watajwa wengi tu. Yatosheleza kuwa wengi katika masahaba walisilimu wakiwa watu wazima. Na leo sisi hatuwezi kuifahamu dini ya Allah isipokuwa ni lazima turudi katika fahamu ya nani? Ya hawa salafu salih ambao walisoma wakiwa watu wazima. Kwa tuwahimiza vijana sana watafute ilmu, watumie wakati wao vizuri, watumie ujana wao vizuri. Na ukiangalia hapa Al-Akh Abu Hudhaifa ametutajia mashairi mengi sana. Huyu asema hivi kuhusu ujana, huyu asema hivi. Kuna kitu kama mmekilahidh, hakuna jambo ambalo Waarabu washairi wamelizungumzia na majuto kama ujana. Na lau kama utafanya bahthi ya mashairi yanayozungumza wale washairi wanavyozungumza ujana ni mengi sana, mpaka wakasema hakuna jambo ambalo washairi wa Waarabu wamelizungumza kwa majuto sana kama jambo la ujana. Na ndio maana wasikia huyu anasema hivi, yule anasema hivi, yule anasema hivi, anasema hivi. Hili jambo la ujana kuutumia. Na wazee bado wakati upo, maadamu wewe uko hai basi waweza kusoma. Na nyote mafahamu na kumalizia, Al-Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala akionekana akiwa mtu mzima atembea na vijana katika katatibu, atafuta ilmu. Ila mata ya Aba Abdillah? Qala min al-mahbara ila al-maqbara. Natoka hapa min al-mihbara ila al-maqbara, natoka hapa ndipo kutafuta ilmu nende nikazikwe, lakini siwachi kutafuta ilmu. Kwa watu waendelee kutafuta ilmu, na katika utu uzima tuhudhurie katika madarasa. Na kusikitisha kuweza kuwekwa madarasa katika misikiti yetu. Alhamdulillah, hii ni muhadhara tumehudhuria namna hii, lakini waweza kuona muhadhara, darsa yatolewa ya kitabu chasomeshwa, shekhe msikiti waswali watu 100, 150, hawahudhurii hata watu watano. Mwenda wapi? Ameenda kufuata habari za saa moja.
Ili upate nini? Unga umpanda bwana, na sukari mfitwa bwana. Tupate nini? Faida yake ni nini umpata wewe? Mwanzo ushakuwa mtu mzima, ujitafutia maradhi ya moyo wewe. Kweli wewe uliona wapi habari nzuri Afrika? Hebu nikuulize, nionyeshe gazeti siku yote asubuhi, ile headline ile inchoro habari nzuri, barabara imejengwa, baba auwa watoto wake. Ukifungua hivi, mume amuua mke wake. Sifungua hivi habari za ndio nunue gazeti. Mkiletewa habari nzuri, habari nzuri ziko Dubai, kule Marati, sio wapi kule ndo zaletwa habari nzuri. Soma magazeti ya kule, waambiwa barabara hii itabadilishwa, itajengwa vizuri, kwa sababu wale watu kule akili zao tofauti na hapa kwetu. Sasa wewe nenda kwenye habari uangalie habari zote za dhiki. Acha darasa msikitini mtu, watu wasomeshwa, aenda kuangalia habari ya saa moja. Utasoma lini ndugu yangu? Au utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakapoulizwa wakati watu wasoma, wewe ulikuwa wafanya nini? Utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Na sisi tuna neema alhamdulillah, misikiti ya Ahlus Sunna yote baina al-maghrib wal-isha utapata kila siku kuna nini? Kuna darasa ya somesho, pengine baada al-fajri, pengine kalima baada adh-dhuhri, baada al-asri. Alhamdulillah, hadhi min ni'amillah, hizi ni katika fadhila za Allah juu yetu, alhamdulillah. Kwa hivyo Allah Allah, vijana tuutumie ujana wetu katika kheri na mambo mazuri, na wazee tusiseme kuwa kwisha wakati wetu, la, bado una maadamu waishi una nafasi ya kusoma hata kama ni kitu kimoja. Jua lisitue siku hiyo isipokuwa umejifunza jambo hata kama mmoja. Kwa hivyo sitaki kuharibu zaidi, kwa ni muhadhara mwingine, ule muhadhara ulikuwa watosheleza. Jazahullahu anna khaira aljaza. Naktafi bihadha alqadr. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillahir rahmanir rahim.